Hayo maadhimisho ya siku ya wafanyikazi duniani hii leo imekosa mahanjam kama ilivyo desturi. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta alifanya kikao na wajumbe wachache katika ikulu ya Nairobi ambapo ametangaza kuwa mikakati inaendelea kufungua sekta ya uchumi inayozidi kuathirika na tandavu ya corona. Rais pia ameonya kuwa zaidi ya watu milioni 3 watapoteza kazi endapo mambo yataendelea yalivyo.
Over the coming weeks, I will give some practical directions on post-COVID-19 pandemic social economic recovery strategies. And on this, we shall work together with all the leaders of our land, because this is a moment that requires each and every one of us. I want to assure the workers that we have their back, and I will do everything to protect them from the economic downturn, but also from political opportunists who feed their ambitions on the misery of workers.